Taasisi isiyo ya kiserikali ya Muheza Kwanza imetoa msaada wa vifaa vya kujifungulia kwa mama wajawazito katika kituo cha afya Ubwari na Mkuzi vilivyopo wilayani Muheza. Vifaa hivyo vinatarajia kuwasaidia wamama wajawazito 100 katika kituo cha afya kilichopokea msaada huo, ambapo jumla ya wamama wajawazito 200 watapata msaada huo. Akizungumza wakati wa kupokea msaada huo, Nelson Kasiki ambaye ni afisa utawala ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muheza akaishukuru taasisi ya Muheza Kwanza na kuwaomba waliokabidhiwa vifaa hivyo kutovifanyia biashara.
Kipekee ni washukuru sana wenzetu wa Muheza Kwanza, ni shirika changa kama ambavyo wamejinasibisha, wamesajiliwa mwaka 2023. Yaani leo hii tunavyozungumza hata mwaka hawana. Lakini kwa jitihada zao, kwa ujuzi wao na kwa maarifa yao wameweza kutafuta vifaa hivi, kutafuta fedha, kununua vifaa kwa ajili ya vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, hususani kwa sekta ya kujifungulia wakina mama. Kwa hivyo tuwapongeze sana kwa jitihada ambazo mmezifanya na tunawakaribisha sana ili muendelee kutoa huduma zaidi au kushirikiana na serikali kutoa huduma zaidi ili wananchi wengi wa wilaya ya Muheza waweze kufikiwa kupata huduma hizi. Tunaamini leo imeanza na vituo viwili vya afya. Baada ya muda kadhaa tutasikia mnatuletea mambo makubwa zaidi kwenye hospitali yetu ya wilaya pale, ambayo bado ina uhitaji wa vifaa vingi vingi vingi, vifaa tiba, ili tuweze kutoa huduma kwa 100%. Tunawapongeza sana, lakini pia tuarike mataasisi zingine zote zisizo za kiserikali ili ziweze kutusaidia katika hilo. Kwa wenzetu wa vituo vya afya ambao wanapewa huu msaada, ningewaomba sana, kama mpo na mnanisikia humu, basi vifaa hivi viende vikawasaidie wale akina mama ambao tunaamini hawatakuwa na uwezo wa kuvipata kwa fedha. Sasa sijajua utaratibu ukoje, hivi vifaa huwa vinatolewa bure au huwa vinanunuliwa? Kama kwenye kituo cha afya hazipo, yule mama anayeenda kujifungua anatakiwa aje nacho akiwa amekinunua au vinapatikana kwenye vituo vyetu? Vinanunuliwa. Basi niwaombe sana wenzetu ambao mtakabidhiwa vifaa hivi, msiende kufanya biashara. Kijua kwamba vimetoka bure, basi na nyie na sie tuvitoe bure kwa wahitaji.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Bwana Hamisi Rajabu akaeleza sababu ya kutoa msaada huo katika vituo hivyo vya afya kwa mama wajawazito.
Na sababu iliyopelekea kutoa vifaa vya kujifungulia kina mama ni kwanza ni kuongezea vifaa hivyo kwenye vituo hivyo vya afya, kwa sababu tunafahamu kwamba serikali imekuwa ikijitahidi, imekuwa ikipeleka vifaa hivi, na sisi tulichofanya ni kwenda kuongezea tu. Lakini pili, ziko changamoto kadhaa kwenye masuala haya ya kujifungua wakina mama kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo ilitulazimu sisi kama Muheza Kwanza kufikiri na kutafakari na kukubaliana kwamba walau tuweze kuchangia kiasi kidogo katika ili tuweze kutatua changamoto ambazo zinaweza kujitokeza pale. Iko miradi mingine ambayo tunatarajia kwenye miradi kwenye sekta za afya lakini na elimu, lakini walau tumeanza na afya, hasa eneo la kujifungulia wakina mama kutokana na changamoto ambazo wanazozipata. Wengine wanaishi mbali, hali za kiuchumi na masuala kadha wa kadha. Hivyo tukiwapelekea vifaa kwenye maeneo yao, inakuwa ni rahisi zaidi wao kulinda afya zao akina mama, lakini pia na afya ya mtoto wakati wa kuzaliwa. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wilaya Muheza wakina mama na watoto wote wanakuwa na afya iliyoimarika ili waweze pia kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kama tunavyojua kwamba akina mama ni tegemeo katika familia, hivyo wakiwa na afya njema na watoto wao pia wakiwa na afya njema, maanake wao wanapata ari na morali ya kuweza kujitokeza kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tuungane na wakina mama, tuweze kuungana na serikali pia katika kutatua wala kutafuta majawabu ya pamoja katika utatuzi wa changamoto zinazotukabili kama wilaya. Lakini vile vile pia shirika la Muheza Kwanza linajaribu pia kuangazia maeneo mengine mengine ya ambayo tunadhani kwamba kuna changamoto kadha wa kadha, na tutajitahidi na tunajaribu tutakuwa na miradi mingine mikubwa mbeleni. Walau leo tumeanza na miradi michache, lakini siku za usoni tutakuwa na miradi mingi na mikubwa zaidi ambayo tutaweza kukava maeneo mengi zaidi ndani ya wilaya yetu. Kwa hayo machache niseme kwamba nashukuru sana kwa kupata fursa hii, lakini pia vile pia kwamba niwaombe au niombe serikali iendelee kushirikiana na sisi, lakini vile vile pia tuombe wananchi waweze kujitokeza wakati mwingine, lakini pia waweze kushirikiana na sisi wakati wowote. Sisi tunapokea maoni, tunapokea ushauri kwa lengo la kuboresha na kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu tuliojiwekea kama shirika.
Kaimu mganga mkuu wilaya ya Muheza akabainisha jinsi vifaa hivyo vitakavyokwenda kuwasaidia wamama wajawazito Na kisha akaishukuru taasisi ya Muheza Kwanza kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa upande wetu sisi kama idara ya afya tunashukuru kwa kupata msaada wa delivery pack kutoka kwa ndugu zetu Muheza Kwanza. Kwa kweli ni vifaa ambavyo vitaenda kusaidia zile jitihada ambazo amekuwa akionyesha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa kutoa huduma za kina mama, kwani amekuwa akitenga fedha nyingi na kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali na kutoa huduma za afya kwa ujumla. Lakini kwa kipekee upande wa kina mama tumekuwa tunapata tunanunua mahitaji mengi sana ambayo ni gharama kubwa, lakini Mheshimiwa Rais kwa upendo wake amekuwa anatupatia fedha hizo kwa wakati, nasi tunazitumia vizuri kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa kina mama. Kwa ujumla halmashauri tunafanya kazi kubwa sana na tunapata msaada wa karibu kutoka kwa viongozi wetu hawa. Lakini pia Muheza Kwanza wamekuwa wameunga jitihada hizo ambazo zinafanywa na viongozi wetu wakubwa, na mwisho wa siku huduma Muheza zinaenda kuwa vizuri. Mpaka sasa tuko vizuri, tuna vifaa vya kutosha na tunatoa huduma kwa kina mama kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Muheza Kwanza wamekuja kuongezea nguvu ile ambayo serikali imekuwa ikifanya hivyo siku hadi siku. Tunatoa shukrani zao na tunawakaribisha asasi nyingine ambazo sio za kiserikali kuja kuunga juhudi hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya wanamuheza.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi, diwani wa kata Mbaramo Mheshimiwa Pugae Liganga alikuwa na haya ya kusema.
Mimi ni mojawapo niliyepata msaada wa vifaa vya kujifungulia. Awali ya yote, tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu. Vile vile tunamshukuru sana ili shirika la Angels, shirika la lisilo la serikali la Muheza Kwanza kufikiria uhitaji wa wakina mama hususan vifaa vya kujifungulia. Mimi naomba niwashukuru sana. Kwa kweli wakina mama wengi wanapata shida kubwa sana kwa kukosa vifaa vya kujifungulia. Utakuta mtu anakwenda kituoni au anakwenda sehemu ya kupatia huduma, anaambia kwamba wakanunue hivi vifaa. Lakini nawashukuru watu wa Muheza Kwanza kwa kufikiria kutuletea hii huduma. Itakwenda kuwasaidia wamama wengi sana. Tumepata vifaa idadi yake kama 200, vitakwenda 200, vitakwenda kusaidia watu wengi sana sana sana. Mimi ninachotoa ushauri kwamba wananchi wangu wamama wasikate tamaa, wabebe ujauzito, vifaa vipo, watajifungua salama salmini. Na pia vile vile natoa taarifa kwa Muheza, nje ya Muheza, kwamba kata yetu ya Mbaramo tuna kituo chetu cha Ubwari, kituo cha afya Ubwari kinatoa huduma ya kujifungulia. Wasisite wala wasione woga. Huduma ni salama, huduma ni safi, na ukizingatia tumepata vifaa vya kujifungulia.
Rai ikatolewa kwa wataalamu wa afya waliokabidhiwa vifaa hivyo.
Sisi rai yetu ni hasa kwa wale wasimamizi wa vituo hivi vya afya, lakini pia na wataalamu wengine wa afya ambao wapo kwenye vile vituo. Tunawaomba sana waweze kusimamia, waweze kuwa na weledi, waweze kusimamia ugawaji au utoaji wa hivi vifaa kwa wale wakina mama ambao wanakuja pale kujifungua. Ni imani yetu kama shirika kwamba akina mama hawatochajiwa pesa, hawatosumbuliwa, hakutakuwa na ubabaishaji wala hakutakuwa na upendeleo wakati wa kutumia vifaa hivi. Kama ni mwanamama pale amekwenda kwa ajili ya kujifungua, hakuna sifa maalum kwamba nani apate nani asipate. Wote sisi tumetoa kwa ajili ya kina mama wote. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na ubabaishaji na wala mzunguko wowote kwamba kifaa kipo basi mama apewe aweze kujifungua katika mazingira salama. Na hiyo ndio rai yetu sisi. Kwa tunaomba tukupa uaminifu, uadilifu, na tunafahamu kwamba wataalamu hawa ni waadilifu na weledi kwenye kazi yao. Basi tuna ile professionalism kwenye kazi yao tunaomba sana iweze kufanyika wakati wa kutekeleza au wakati wa kutimiza majukumu yao, hasa kwenye masuala ya kujifungua wakina mama.
Nikiripoti kutokea wilayani Muheza mkoani Tanga, mimi ni Rashid Saidi wa Tanga Television.